Huko mtaani kumekuwa na maswali mengi sana kwa baadhi ya mashabiki na wadau wa soka kutokumwona goalkeeper nambari 1 wa Simba Aishi Salum Manula akisimama langoni, badala yake Beno David Kakolanya ndiye ambaye amechukua nafasi hiyo. Karibu sana popote pale ulipo, ungana nami moja kwa moja uzifahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri hapa nyumbani, mahusus kabisa kwenye Vodacom Premier League, ndiko ambako tumejikita kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Norbert, ndiye ninayekualika moja kwa moja. Kama tayari umeshakwisha kusubscribe, basi uko sehemu nzuri na salama ya kuweza kupokea taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote, hususan hapa Tanzania, na mimi unazipata kokote pale ulipo. Na kama umesubscribe na una ndugu yako, rafiki yako ambaye hajui apate wapi taarifa, basi mwambie hapa ndio sehemu sahihi na msaidie pia kusubscribe na muungane kuweza kuwa familia kubwa zaidi ya Dream Online TV. Inaendelea kupokea mwendelezo wa taarifa, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani. Niseme shukrani sana kwako wewe ambao umeendelea kuiacha maoni yako kwenye taarifa zetu mbalimbali, na una nafasi ya kuweza kufanya hivyo kwenye taarifa hii, na baada ya hapo mimi nitayasoma. Karibu. Mara ya mwisho Aishi Salum Manula kukaa golini ilikuwa ni ile mechi ya watani wa jadi, yaani Simba na Young Africans, ambayo walitoka sare ya 2-2. Young Africans ambao baadhi ya mechi amekuwa akikaa benchi na wakati mwingine kutupwa jukwaani kabisa. Dream Online TV ilizungumza na Manula ambaye alieleza kutokuwepo kwake kwenye kikosi hicho na kutoka kusumbuliwa na misuli ya paja, kitu ambacho kumekuwepo na mwendelezo, lakini mwili umekuwa pia hauko vizuri sana. Si jambo lingine kama wengi wanavyodhani. Yeye amedai kwamba anasumbuliwa na misuli ya paja ya miguu yote miwili na ndicho ambacho kimekuwa kikimpa tabu kwa sasa. Manula amesema baadhi ya watu wamekuwa wakizusha taarifa mbalimbali, lakini kubwa zaidi kuhusiana na lile ambalo limeelezwa, ikiwa ni pamoja na mwendelezo wa kile kikubwa ambacho wengi wangependa kukizungumza. Manula amesema baada ya kucheza mechi nyingi mfululizo alipata shida ya misuli, jambo ambalo lilisababisha kwenda hospitali na kufanya vipimo maalum na kutakiwa kupumzika kwa muda, na sasa ameanza mazoezi mepesi na huenda akaanza kurejea dimbani. Baada ya kupumzika zaidi ya wiki mbili, nimeanza mazoezi mepesi. Mtaalamu wa misuli Paul Gomez, baada ya muda naamini nitakuwa sawa, nitaanza kufanya mazoezi ya nguvu na makipa wenzangu. Beno David Kakolanya amesema anashukuru kupata nafasi ya kucheza. Binafsi jambo kubwa ni kutoa michezo wangu kwenye timu ya kupata matokeo, na kuzungumzia michango yake ambako timu kupata matokeo mazuri ambayo ndiyo ambayo tulikuwa tunayahitaji. Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck amesema katika timu yangu wapo makipa watatu, wote wana nafasi ya kucheza kutokana na viwango vyao ambavyo wamekuwa wakivionyesha mazoezini. Kubwa zaidi ambalo linahitajika ni nafasi nitakayoamua kukuapa mimi kama kocha, nitakavyoona kwenye mazoezi performance yao na mengine mbalimbali. Kwa maana hiyo, kwani ya kwangu sina chaguo la kwanza mpaka wakati huu, kwani sasa hivi Kakolanya anacheza, lakini mechi nyingine anaweza kumkuta Manula au Salim. Ifahamike kuwa Manula alikuwa anasumbuliwa na misuli. Rekodi zinaonyesha kuwa Manula amecheza mechi 13 ambazo kati ya hiyo amefungwa mabao 4. Upande wa Kakolanya amecheza mechi 3 za ligi kuu, ameruhusu mabao 4. Amecheza mechi moja ya kombe la shirikisho FA ambayo ameruhusu bao 1. Bado rekodi zinaonyesha kwamba Manula anazidi kuwa nambari 1 kwa idadi ya michezo aliyocheza na magoli yaliyofungwa ukilinganisha na Beno David Kakolanya ambaye michezo mingi aliyocheza aliruhusu bao kati ya 1 hadi 2, kitu ambacho pia kinaendelea kumweka Manula kwenye namba 1 licha ya mashabiki kucharuka kwa siku za hivi karibuni baada ya pambano la watani wa jadi kuhusiana na kiwango cha Aishi Salum Manula, lakini bado mwalimu Sven Vandenbroeck ameonekana anahitaji na bado anamwamini Manula, na ndiyo maana amesema hana chaguo la kwanza, yeyote anafaa kuweza kuanza katika kikosi chake, na ndiyo maana amekuwa akiwapanga vyovyote atakavyoona imekuwa kwenye mazoezi. Kwa hiyo kuna wakati mzuri tuseme wa namna ya kuweza kushiriki. Kumbukwe kwenye mchezo wa kanda ya Ziwa miwili ambayo ilichezwa Alliance pamoja na Mbao, ambako alishiriki kuweza kusimama langoni Beno David Kakolanya. Ilikuwa moja kati ya pambano safi ambalo alijitahidi.
Lakini aliruhusu mabao mawili akiwa kanda ya Ziwa. Baada hapo alirejea Dar es Salaam akakipiga dhidi ya Mwadui akaruhusu bao moja. Baada hapo ikafuata mchezo uliofuata dhidi yao na timu ya Namungo na akaruhusu tena mabao mawili katika pambano hilo ambalo limalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 3-2, wakati Simba ikiendelea kujikita kileleni ikiwa na alama 44 baada ya kucheza michezo 17, na kesho inacheza mchezo wake dhidi ya Coastal Union kutokea Mkwakwani Tanga, walima vitunguu kutokea kule Tanga ambako anakaribishwa kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Moja kati ya pambano ambalo linavuta na linakuwa na hisia za aina yake, baadhi ya watu wakisubiri kuona Sven Vandenbroeck atamtumia nani katika pambano hilo ambalo litakuwa moja kati ya pambano gumu kwa pande zote, ikiwa ni pamoja na kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi kwa kocha huyo ambaye yeye amedai mchezaji yeyote atakayekuwa na performance nzuri katika mchezo ndiye atakayemtumia. Lakini pia kumekuwa na tathmini kadhaa na kila mtu akizungumza lake kuhusiana na Manula, lakini Manula mwenyewe amefunguka na kusema kwamba alikuwa akisumbuliwa na misuli, kitu ambacho kilimsababisha kukaa nje, lakini pia kwenda kufanya matibabu. Kikubwa ambacho kilikuwepo ikiwa ni pamoja na kwa kiasi gani nini, pamoja na yale ambayo huenda yakawa yanafanyika, ambayo Manula mwenyewe amekuwa ni kipenzi cha wanasimba kwa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na uwezo alioweza kuonyesha akiwa langoni. Manula kwa sasa baadhi ya watu wanaweza kuendelea kumlaumu mwalimu Sven Vandenbroeck na kulikumbusha tukio la mwaka 1950 mbele ya watu 199,884, ambako siku ile ilikuwa ni Julai 13 mwaka 1950, fainali za kombe la dunia kwenye ardhi ya watu wanaoliishi soka na kulihusudu soka, nchi ya mfalme Pele pale Brazil, Julai ile 13 miaka 70 iliyopita, ndani ya dimba la Estadio Maracana ambako ni Mkapa ya Brazil. Watu kutoka pembe zote za Brazil wapo Rio de Janeiro, ni Brazil dhidi ya Uruguay. Alikuwa ni goalkeeper shujaa wa kuimbwa muda wote, kipenzi cha watu Marcio Barbosa, ambako Barbosa ni kaka wa Barbosa, ambako alileta kilio, simanzi na majonzi kwa Brazil. Alianza ama alifanya kosa la kijinga sana, Brazil wakalala 2-1. Ndipo hapo Wamarekani wakaja na msemo wa there is no permanent enemy, no permanent friend, but there is only permanent interest. Hakuna rafiki wala adui wa kudumu, bali maslahi ya kudumu. Barbosa aligeuka kuwa adui wa taifa la Brazil kama ambavyo Manula amegeuka kuwa adui ya baadhi ya mashabiki hapa nchini, ikiwa ni baada ya pambano la watani wa jadi ambalo wengi wameanza kulitafasiri kama ndilo lililopita naye jumla jumla bila huruma. Lau nafsi lau kama Aishi Salum Manula angejua vizuri hadithi hii leo kabla ya jana angejifunza kitu. Namuona kama Aishi Salum Manula anaanza kupewa tiba kama ya Barbosa, bench kama vile hakuwahi kufanya vitu vikubwa, mikausho kama vile hajulikani. Aish ni kipa mkubwa, lakini alifanya kosa jambo japo kwangu sio kosa kitaalamu kwenye soka. Dhidi ya Young Africans, Aish aliondoka na furaha ya wanasimba pale Taifa Mkapa, lile bao la Balama Mapinduzi kabebeshwa yeye, ule uzembe wa bao la Banka kutokana na kwamba alilibeba Zimbwe Junior. Nani wa kugeuka nyuma na kutazama makubwa aliyoyafanya nyanda huyo mtoto mwe Mbahaki Ulanga aliyeishi Chicago pale Kilombero? Nani wa kufikiria ile sanaa yake ya goalkeeper, art of goalkeeping, moja kati ya makipa bora sana Tanzania ambao wanaungana na wakongwe kama kina JJ Juma Kaseja. Lakini utakapopata kuhusiana na kile ambacho wanasimba walikizungumza, utakapopata ripoti ya wanasimba walichokizungumza baada ya pambano la watani wa jadi, utaona wazi kwamba soka letu limekuwa la lawama zaidi ya kutazama mafanikio, lakini pia makosa ya siku moja ndiyo ambayo yamemuondoa kwenye mchezo. Lakini mwalimu naye ni kama amelishwa sumu na maneno ya wanasimba, mashabiki, naye amekuwa ameenda mule mule ambako mashabiki wanapahitaji. Na baadhi ya taarifa mbalimbali nilizozileta hapa kuhusiana na Manula, baadhi yao pia waliendelea kulala upande mmoja wakiamini kwamba Manula anastahili alichokipata. Nani wa kugeuka nyuma na kutazama makubwa aliyofanya goalkeeper mdogo Lakini pia mwenye uwezo mkubwa ambaye ametokea Mwembe Haki Ulanga, aliyeishi Chicago pale Kilombero, nazungumzia Morogoro mji Kasoro Bahari. Lakini utakapopata ujumbe wa baadhi ya wanasimba, rejesha roho nyuma, sahau kuhusu dabi ya Kariakoo, rejesha moyo nyuma. Aishi Salum Manula hapaswi kubeba mzigo kama wa Mark Borbas. Rejesha moyo nyuma, mpe Aishi Salum nafasi nyingine. Nilalapo bado naota, bado nawaza kuhusu Homeboy ambaye anatokea pale Morogoro. Haya anayaandika kijana mdogo kutokea Morogoro, Fakari Junior, ambaye naye pia ni mkazi wa Morogoro na mzaliwa. Anaandika kuhusiana na ndugu yake, rafiki yake, lakini pia wamecheza mtaa mmoja, kuhusiana na hisia alizonazo juu ya Aishi Salum Manula. Huenda kukawa kuna machache ambayo ameshampenyezea katika mazungumzo yao ya kawaida, na ndio maana hisia kali zimekuwa katika maandishi haya. Sisemi kwamba Beno hafai tena kukaa golini, anafaa sana. Simaanishi Beno akae bench, ila wapeni muda sawa, hata FA hata Mapinduzi, tafadhali hili linawezekana likawasaidia. Aish ananikumbusha story ya Iker Casillas pale Real de Madrid. Alikuwa shujaa wa kuimbwa ila aliondoka kwa dharau. Aishi Salum Manula anakumbusha Juma K Juma, walimkataa sasa akarejea. Ndio maisha ya soka. Ni miongoni mwa wachezaji tegemezi, goalkeeper nambari 1 wa timu ya taifa Tanzania, na alichaguliwa na kuitwa na mwalimu Ndarakije ambaye alimpa nafasi hiyo kunako kikosi hicho cha taifa, Juma K Juma, na ameendelea kuwa msaada katika kikosi cha KMC licha ya kuwa majeruhi kwa sasa, lakini bado ataendelea kukumbukwa kwa Tanzania kwa makubwa aliyofanya. Lakini klabu hizi kubwa Young Africans, Simba na klabu zingine mbalimbali zimekuwa zikibeza baadhi ya wachezaji wakongwe, ngali wenzetu wamekuwa wakiwarejesha kuwa sehemu ya kikosi hicho. Kitazama Manchester United wamekuwa sasa wakianza kurejesha baadhi ya wachezaji wao wa zamani, akiwemo Ole Gunnar Solskjaer mwenyewe, akiwemo Mike Carrick na baadhi ya wengine, Paul Scholes, wako around wakiendelea kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri, msaada wa hapa na pale wa mawazo na mengine mbalimbali. Nashukuru hata kumshuhudia Musa Hassan Mgosi, miongoni mwa malejendari ambaye naye jina lake liliimbwa sana wakati huo. Ukisikiliza redio ukitangazwa mpira ulikuwa haiwezi kupita dakika 5 hujamsikie Musa Hassan Mgosi, na hii leo yuko party ya Simba, hata kama sio main, lakini yuko sehemu ya Simba. Yote kwa yote, nadhani iko nafasi nyingine tena ya kocha, benchi la ufundi, lakini pia hata mashabiki kumpa nafasi nyingine tena Aishi Salum Manula, goalkeeper ambaye alijitahidi sana kwa kiwango chake kusimama langoni, lakini ni kama pambano la watani wa jadi limepita naye jumla jumla bila hata ya huruma wa kumtazama tena kwenye nyuso yake. Karibu, acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na baada hapo mimi nitayasoma. Taarifa hii ndio ambayo nitakuwa kuiachia maoni kama nilivyoisema mimi na sio vinginevyo. Na baada hapo hakikisha na subscribe, na baada hapo pia unaweza ukahakikisha unatengeneza mazingira mazuri ya kutengeneza familia kubwa sana ya Dream Online TV ambayo imekuwa sehemu kubwa ya kupata na kutoa taarifa kote ulimwenguni. Karibu wakati mwingine tena, langu jina mimi naitwa Kevin Novati, na hii ndio taarifa rasmi kuhusiana na Aishi Salum Manula. Baadaye tena.